Spirit blindness. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na spirit blindness unapofika kwa ile topic unashangaa namna gani tunaweza kuwa na spirit blindness. Bwana asifiwe.
Amen.
Spirit blindness ni kwa yule mtu ambaye ako katika kanisa, Bwana asifiwe, lakini angali kipofu. Ni yule mtu ako katika kanisa, ametembea katika wokovu, lakini hajaona makuu yenye Yesu anatenda na wala hawezi kukubaliana nayo. Na unapokuwa spiritual blindness, Bwana asifiwe sana, unalaka kitu inaitwa spirit knowledge. Haleluya.
Amen.
Pia unakosa, Bwana asifiwe,
Amen.
kukutana na mausia ya Mungu katika kiwango cha kuinuliwa. Haleluya.
Amen.
Na pia unabaki kuwa tu mtoto, hauwezi komaa kiroho, licha ya kwamba wengine wanakomaa, lakini wewe unabaki tu kuwa mtoto. Am I talking something? Bwana asifiwe. Ndio utaona watu wengi sana wako katika kanisa, lakini utawaona tu bado wako wangali wa kunung'unika, wangali wa kulalamika, wengine wako hata wanashangaa hiki kimetendeka namna gani. Haleluya. So kitu kama hiyo unakuta ya kwamba spiritual blindness imefanya vitu watu hawezi endelea, na wengine hata wanafaa tu wanajua neno kwa sababu wako kama Wafarisi, walisomea sheria na wakaishika sheria, lakini wakakosa ule wokovu na kumtambua Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Wakakuwa watu wa kupreserve na kuhifadhi sheria za dini, lakini wakamsahau yule Mungu aliyetoa ile sheria. Haleluya.
Amen.
Na hao ndio Wakristo mambo leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ako kanisani unamwambia kitu, Bwana asifiwe, anasema fulani alikuwa ananiongelea. Huyo ni kipofu wa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ako kanisani maneno makuu inatendeka, lakini ako naye na misingi fulani hawezi kubaliana, hana umoja, analaka union. Bwana asifiwe, katika maneno fulani kufanyika. Nayo Paulo akakuwa akajaribu, alipogundua watu kama hawa, First Corinthians chapter 3 verse 1. Bwana asifiwe. Mtu anisomee mahali pale katika Kiswahili
First Corinthians nasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo.
chapter 3 verse 1. Yes. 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 Amen. Endelea verse 2.
Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
Yes. Yes.
Naam, hata sasa hamkiwezi.
Hamukiwezi. Haleluya.
Amen.
Tuko na watu katika kanisa. Bwana asifiwe. Inafaa unyenyekee tu chini, kwa sababu unaposimama katika ukweli kumwelezea kitu, unaona utampoteza. Bwana asifiwe. Inabidi umpatie tu maziwa, na hata ile maziwa hayayawezi tena. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Basi nasema ya kwamba naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamwezi. Kusema ukweli, watu wa aina hiyo, wa tabia kama hiyo katika hii kanisa hawamo ama hawako? Si wako? Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu unapomwambia injili hivi ako na sababu fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
So yule ni wa maziwa tu, lakini pia hata chakula, hata ukimpatia maziwa hata awezani nayo misimamo. Huyo ndo nasema ya kwamba ako na roho ya upofu. Basi tiri ndugu, naweza nisemea.
Verse 3 inasema,
Yes.
Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Yes.
Tena mnaenda kwa jinsi ya kibinadamu.
Ya kibinadamu. Bwana asifiwe. Muko na ugomvi, muko na fitina, muko na chuki. Nyinyi si watu wa mataifa. Kuokoka kwenyu kunatoka wapi, kunaenda wapi? Tofauti yako na mwenye hajaokoka ni gani? Kama hii maneno kidogo kidogo iko kwenyu. Haleluya. Chakula cha kiroho hamukiwezi. Haleluya. Na kanisa linapokuwa na roho ya upofu, kanisa haliwezi enda mbali. Kanisa linakuwa na mapendekezo, watu wanakuwa na kujiinua, watu wanakuwa na mgongano, watu wanaanza kuwa na madharau na kukosa heshima. Haleluya. Wacha tuende Yohana chapter 9. Hii ndio itakuwa the turning chapter. Bwana asifiwe. Yohana chapter 9 verse 1.
John 9:1 nasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Yes. Yes.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Yeah. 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 Yes.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani
Yeah. Yeah. Yes. Ndani yake. Kanda chini brother. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake wakakutana na kipofu. Bwana asifiwe. Nao wanafunzi walikuwa na swali kwa Yesu. Bwana asifiwe. Kulingana wameona kipofu, wakamuuliza tu Yesu a simple question. Kati ya huyu na wazazi wake ni nani aliyetenda dhambi? Bwana asifiwe.
Amina.
Upofu wa huyu ndugu alikuwa amezaliwa nao. Bwana asifiwe. Yesu akawapa simple answer. Haleluya. Si huyu aliyetenda dhambi wala wazazi wake. Bwana asifiwe. Bali kazi ya Bwana ikadhihirike ndani yake. Haleluya.
Amina.
So kila wakati ile level, ile standard Mungu amekuweka. Bwana asifiwe. Kama uko ile standard ya kukosa, glorify God. Bwana asifiwe. Kama uko ile standard ambayo uko, glorify God katika kila hali, kwa sababu kazi ya Bwana inadhihirika ndani ya Haleluya.
Ndani yako.
Haina haja kwanza kuongea, mbona huyu anakosa hiki, mbona huyu hakufikia masomo, mbona huyu hakufaulu ile kazi. Aish. Bwana asifiwe. Ninaongelea kuhusu spiritual blindness. Na spiritual blindness, mnapokuwa katika kanisa mnakosanga kitu inaita spiritual maturity. You do not know the work of God inside a person ambayo Mungu ameachilia katika huduma zenu. Hapa mtanipata. Bwana asifiwe. Kila mtu Mungu amemleta hapa na sababu. Katika ile hali umekuja ni hali ya kawaida ya mwana, kwa sababu kazi za Mungu zidhihirike ndani yako katika utendakazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Si wote tufanyike viongozi, si wote tufanyike washirika, sio wote tufanyike watendakazi, sio wote tufanyike ni waimbaji, na sio wote tufanyike tunaweza cheza vyombo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ile mwito uko nayo, kazi ya Bwana inadhihirika ndani yako. Endelea kidogo hiyo the chapter. Haleluya. Soma tu hata kama umekaa ndugu, using'ang'ane kusimama. Mahali uliachia.
Verse 4 inasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana,
Yes. Yeah. Yeah.
usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi.
Yes.
Muda nilipo ulimwenguni, Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Kabisa.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho.
Yes.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa.
La Siloamu. Wachia pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesikia ndugu akisema ya kwamba inafaa tufanye kazi ya Bwana kwa wakati, maadamu yu karibu kuja. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu tuko na wakati tutajipata tumelala, tutahukumika tulifanya nini. Usije ukasema Mungu nilikuwa sina kazi. Usije ukasema Mungu nilinyimwa ile position. Usije ukasema Mungu nilipungukiwa katika maneno fulani. Haleluya. Yesu anasema muda ni mchache. Sijui kama mmepata kitu mahali pale. Muda ni mchache.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Unaposikia basi nasema muda ni mchache, ili ni nafasi ya kipekee umepewa. Usiichukulie kama kwamba uko wa maana sana. Bwana asifiwe. Unapopewa hiyo nafasi itumie vizuri. Itumie vizuri kwa sababu unaweka ushuhuda. Haleluya.
Amina.
Tuko na wakati utakosa ile nafasi. Bwana asifiwe.
Amina.
Last time nikasikia mchungaji Protas akisomea youth. Akasema ya kwamba shirikieni maisha ya ujana wenu kama mungali hiyo hiyo basi. Bwana asifiwe. Kama nyoketi zenu hazijaanza kutetemeka. Sijui Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio wakati unapo mtutu you have got, unajua hakuna siku ingine. Bwana asifiwe. Kama kwa kijana ni sahi. Kwa kama baba bule sahi, ni siko hoi. Bwana asifiwe. Mpaka natamani kurudi kijana, naona hey, hii nayo sasa. Hii ni kia kama ya pikipiki, hakunanga reverse. Haleluya.
Amen.
Maisha inasonga ni inasonga kabisa. Na Yesu akafanya kitu cha ajabu. Bwana asifiwe. Akachukua tope akampaka. Bwana asifiwe. Na akamwambia enda kanawe katika birika la Siloamu. Haleluya. Nataka kukwambia asubuhi ya leo, kile kichache chenye uko unafanyia Mungu, Mungu anakiona kushinda vile wanadamu wanakitambua. Ningepata ameni. Bwana asifiwe. Yaani kile kidogo mahali umewekwa. Haleluya. Naongea juu ya spiritual blindness. Bwana asifiwe. Huyu alipokuwa amezaliwa kipofu, kwao wanafunzi wakimuuliza Yesu walidhani huyu jamaa alifanya dhambi ama wazazi wake walifanya dhambi. Bwana asifiwe.
Amina.
Walikuwa sure ya kwamba huyu jamaa amefanya dhambi ama wazazi wake wamefanya dhambi. Lakini Yesu aliwaambia yeye hakutenda dhambi wala wazazi wake, lakini kazi ya Bwana ikadhihirishe ndani yake. Bwana asifiwe. So katika kupata kwako na kukosa kwako, huenda manifestation ya kazi ya Bwana inafanyika ndani yako katika hali yote unayojipata ndani. Bwana asifiwe. Na kama kanisa, we must need to embrace spiritual maturity. Ridhika na ile hali Mungu amekuweka ndani. Bwana asifiwe. Ridhika kabisa. Tuendelee kidogo ndugu katika hiyo John. Nataka nione verse 8 hiyo.
Verse 8 inasema, basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Yes.
Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana na yeye.
Anafanana na yeye.
Mwenyewe alisema mimi ndiye.
Kabisa.
Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje?
Kaa chini my brother. Hallelujah. Hallelujah. Ile hali unayokuwa ndani, unapomtumia Bwana, unapotembea Bwana na Yesu akakutana na wewe, ama tuko na watu wakaongelea shida yako na Mungu akakuinua. Bwana asifiwe.
Tuko na maadui, tuko na marafiki, tuko na majirani. Wataulizana amefanya namna gani? Alipitia njia gani? Alifanya namna gani ndio akajenga? Alifanya namna gani ndio akapata ile kazi? Kwa sababu wakiona kanisa yenye unakuja ni kanisa ovyo. Bwana asifiwe. Wakiona kazi yenye unafanya si kazi yenye inastahili kumiliki kitu yenye uko nayo. Haleluya. Wako lazima wataulizana mpaka wafike, ndugu, ulipitia wapi? Kipofu alisema msiulizane, mimi ndiye. Bwana asifiwe. Sijui kama mmenipata. Bwana asifiwe. Basi 11.
Verse 11 inasema, yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Endelea.
Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Ndiyo alikuwa nayo, ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho.
Yes.
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona.
Yes.
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona.
Amen. Wachia pale. Bwana asifiwe. Huyu ndugu baada ya kupata muujiza wake, nataka ukajishike kwa kifua. Ule mtu amefika hatua, yaani uko hatua fulani. Bwana asifiwe. Hata ukiangalia hatua Mungu amekuweka, si kwa ujanja yako wala si kwa nguvu zako. Bwana asifiwe. Naongea na kanisa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Yaani Mungu amekutoa mahali, amekuweka kiwango. Bwana asifiwe. Na hawa ni Mafarisayo. Bwana asifiwe. Wakataka kuchunguza. Bwana asifiwe. Wiki hiyo kazi unafanya ulipataje? Kwa sababu hatukuona ukiweka makaratasi hapa ya application tukiomba tukitoka machozi. Bwana asifiwe. Ndugu Protas, ulipenyaje unyale usenya? Bwana asifiwe. Ukajenga. Ndugu Mike, tupikamu sio accountant. Lunga lunga mzima kunanga profesa huko mbona? Hiyo ndio vitu hao jamaa walitaka kuchunguza. Haleluya. Walitaka kuchunguza. Na cha kushangaza wanasema ni Mafarisayo. Na alafu Mafarisayo ni watu wa kulinda Sabato. Bwana asifiwe. Wale watu wanahifadhi Sabato, Jumamosi haustahili kufanya kazi yoyote, lakini jamaa aliponywa siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Uende asubuhi ya leo, nataka ukachukue mawazo yako ukaweke katika kufikiria. Bwana asifiwe. Na ukafike tu kupiga moyo wako konde, ukasema ni asante Mungu, hatua yenye nimepiga. Bwana asifiwe. Maadui yangu na waliokusudia kwamba nitaanguka na bado nimesimama. Hatua ambayo umeniwekea kunifikisha kiwango chenye niko, kama si wewe. Bwana asifiwe. Na Israeli akasema, si Daudi alisema hivyo? Bwana asifiwe. Jamaa alishuhudia vizuri sana, aliniweka matope akaniambia ende ukanawe, na niliponawa sasa naona. Nilikuwa mgonjwa, nikakuja nikaombewa, na nilipochukua hatua ya imani mimi nimepona. Bwana asifiwe. Nilikuwa sina kazi, nilipotembea katika uvumilivu, licha kwamba kanisa lilinitenga na kuniweka kando. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akaniona. Leo hii niko na kazi kupitia kwa hii madhabahu. Sasa niko na kazi. Hiyo ndio ushuhuda tunataka. Haijalishi tutakufuruka namna gani, haijalishi tutakutenga tukuite majina aina gani. Bwana asifiwe. Lakini wakati unapokutana na Yesu, na Yesu anapokuwekelea tope, na Yesu anapoenda kwambia kaende ukanawe. Bwana asifiwe. You will encounter your miracle. Hallelujah. Haijalishi ni vizuizi aina gani viko mbele. Sijui asubuhi ya leo mbona ndugu mko baridi. Bwana asifiwe.
Katika hali. Bwana asifiwe. Nikasoma katika Wakorintho wa kwanza 10:13 ikasema ya kwamba kila jaribu linapoanguka kwa mwanadamu ni la kawaida, lakini katika uaminifu wa Mungu hata hati ujaribie kupita uwezavyo kustahimili. Pamoja na lile jaribu atafungua lango la kutokea. Ai, Bwana asifiwe. Unaweza endelea kidogo tuone kenye kinaendelea mahali pale. Natafuta pale spiritual maturity. Maturity.
16. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake, ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata alipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa?
Yes.
Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe.
Kuachia pale. Bwana asifiwe. Story ndugu inanipa changamoto. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza, jamaa ameponywa. Bwana asifiwe. Lakini wa ndugu, shida yao na huyu jamaa aliponywa siku ya Sabato, ndio wako na shida kubwa. Bwana asifiwe. Na wanauliza ni nani aliyefanya maneno ya siku ya Sabato? Haleluya. Ni hao ni watu wametembea wakiobserve Torati law. Bwana asifiwe. Siku fulani nitapata nafasi tufunzane kitu kuhusu sheria. Haleluya. Hawa ni watu walikuwa wameshika sheria. Iko kama dini huko kwetu. Bwana asifiwe. Baranga uliauka. Bwana asifiwe. Iko huwezi salamia mtu kwa mkono. Bwana asifiwe. Wanapiga piga vimakofi. Haleluya. Sasa tuko wakati mwingine akakufa, wakasema wanatafuta mwili. Wa vijana wakawauliza, sasa kupita tu salamianagi, nyinyi wenyewe ni pepeni huyo mtu. Bwana asifiwe. Ni walikuwa ni wamama peke yake, mzee tu mmoja bishop. Kilileta shida. Bwana asifiwe. Hawa ni watu walikuwa wameobserve na huyu jamaa amepona siku ya Sabato. Wakauliza huyu jamaa, tuambie huyu mtu aliyekuponya ni nani? Yeye akawaambia ni nabii. Wakasema wao wasadiki kwa sababu nabii hawezi fanya kazi ya Sabato, hawezi fanya kazi siku ya Sabato. Wakakosa kuridhika na jibu lake, wakaenda kwa wazazi wake. Nataka nikwambie, hata baba yako na mama yako muujiza unapopata watashangaa, watasema mtoto amenunua majini. Nataka nipate mimi. Bwana asifiwe. Tuko na wakati marafiki watakutenga. Bwana asifiwe. Tuko na vitu vitakutendekea, hata mtu mwenye unaishi naye asema hapana, mzee wangu sikuelewi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi siku moja nilikuwa na shida. Renti imeleta shida, jamaa amekuja anasema ananitupa nje. Nikashinda, nikasunguka, nikasunguka, ujanja yangu ikashinda. Na nilikuwa na shilingi 5. Haleluya. Nikafungua kasimu kangu nikaekelea beti. Wakati niliwekelea beti na mimi nikaweka beti ile mrefu, ile ya timu 21. Nikaona inaleta shilingi 7,500, nikasema hata iko pole ikienda sina haja. Bwana asifiwe. Mke wangu akaniuliza, kwa hii nyumba tutaishi namna gani? Hii ni aibu kila wakati. Landlord kusimamanga, mbona asimamange kwa nyumba zingine? Shida ya kwangu haifanani na yule mwingine baba elewa. Bwana asifiwe. Tafadhali tuelewane mke wangu. Akasema hapana. Wanaume wengine wanakuanga na piti simu mzee wangu, mke wangu anatokanga asubuhi. Piti gani unataka? Kwani ninatoka na jamba Nilime leka moja tujue niko na bidii. Tukata na madharau inaanza kuingia katika ndoa. Mwenzako anashindwa kukuelewa. Nikiwa nimekaa nikatulia, ai, alafu simu ikazima moto. Bwana asifiwe. Mimi kwa sababu sina nani, nikaenda. Sasa kwenda pale kwa nini nikaona jamaa akasema, ai, mimi bwana zangu zimetoka 12 na natarajia kitu. Nikasema mimi yuko pale. Ajabu nilipoenda yuko pale nilikuta 7,500 zimeningojea. Bwana asifiwe. Nilipofika huko nikamwambia mama pole, tafuta landlord mwenyewe umwambie niko hapa na rent. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana anatenda kama muujiza kingine. Haleluya. Timu 17 wewe unadhani kupata ni rahisi wewe? Si kama ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana si ni Mungu. Watu ni Mungu na shilingi 5. Na sisi ndio nimejaribu kuweka na shilingi 5, nimekuliwa hata karibu 6,000, hata sijawahi pata hata moja. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu huangalia chozi la mwenye haki. Haleluya. Huyu ndugu alikuwa katika hali kama hiyo. Wazazi wake walisema kwamba mwenyewe ni mtu mkubwa, angeweza jisemea. Bwana asifiwe. Hatukuwa na jambo lingine. Unaweza endelea. Natafuta kitu inaitwa spiritual maturity.
Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui.
Yes.
Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu, sasa naona.
Naona.
Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia, wala hamukusikia.
Kuambia. Yes.
Mbona mnataka kusikia tena?
Yes.
Ninyi nanyi mnataka
kuwa wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa aina gani ya huyu mtu? Bwana asifiwe. Alikuwa ni yeye. Bwana asifiwe. Walipomwita mara ya pili, akataka amrudishie Mungu utukufu. Wakamwambia unasemaje kwa mara ya pili? The second chance. Bwana asifiwe. Amekutendeaje unaona? Bwana asifiwe. Huyu jamaa chenye anasema jambo moja lenye najua, nilikuwa kipofu na sasa naona. Haleluya. Kama ni Mungu kurudisha utukufu arudishiwe kwa sababu naona. Bwana asifiwe. Endelea ndugu.
Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule? Sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alifumbua macho.
Yes.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi bali Mungu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Kabisa. Yes.
Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo.
Yes. Yes.
Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda lolote.
Yes.
Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje.
Wakamfurusha. Wachia pale brother. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unatembea hapa unaambia watu nilikutana na Mungu, Mungu amenitendea. Bwana asifiwe. Mungu amenifanyia. It doesn't matter uamuzi ya kikao kikubwa itakuamulia. Bwana asifiwe. What it matter what God have done on your life. Hiyo ndio kitu cha maana. Bwana asifiwe. Tunaweza lumbana hapa tusukumane. Kila mtu aonyeshe umahiri wake. Bwana asifiwe. Hiyo si sababu. Lakini cha maana ni chenye Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Somee verse 39 to 44. Enda mbele, sitaenda sana.
39. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu.
Vipofu.
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, "Je, sisi nasi tu vipofu?" Yesu akawaambia, "Kama mungekuwa vipofu, msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu ina
Inakaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nikakwambia asubuhi ya leo, try to embrace your Lord in whatever you do. Bwana asifiwe. Tunaweza ongea maneno makubwa, maneno ya ajabu. Bwana asifiwe. Tunaweza kuchukuana tuwekeleane mipaka fulani, lakini ifike mahali Kristo abaki kwa Kristo. Mwenyewe amesema ya kwamba alikuja kwa wasioona wapate kuona, na wao wanaoona wakakuwa vipofu. Pale tuko na option mbili, uko katika wale ambao wasioona wapate kuona, ama uko katika wale wanaoona wakakuwa vipofu. Bwana asifiwe. Kwa sababu napendezwa tu na jambo moja, ya kwamba Kristo ametuweka hapa na sababu. Wakati Kristo ametuweka hapa kwa sababu, sikia hii, kwa kuwa imeandikwa, nitaharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Unaweza jichukua ya kwamba uko katika viwango fulani, you control the masses. Bwana asifiwe. But it's just a foolishness. Hallelujah. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Bwana asifiwe. Nataka kanisa, tunapotembea kila wakati, tuko vipofu ama tuko tunaona? Na Mungu amekusudia namna gani? Huyu kipofu amehubiri hapo Injili katika John chapter 9 peke yake, mpaka anachallenge hao Mafarisayo pamoja na wazazi wake, kwa sababu anajua jambo moja, alikuwa kipofu na sasa anaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata tuko na mahali Yesu alipokutana naye akamwambia, sasa unaweza amini. Akauliza Yesu, ni nani nimwamini? Yesu akamwambia, ni mimi unayesema naye. Nataka asubuhi ya leo, Bwana asifiwe. Tuko na mama katika Marko 5:26 kwenda 29. Inasema ya kwamba mama alipojiuliza, ametumia pesa mingi, gharama mingi kwa ajili ya matibabu ya kusimamisha damu iliyokuwa inamtoka kwa miaka 12. Hapo amepata uponyaji. Akajisemeza ndani ya roho yake, nikigusa tu vazi lake, hakika nitapona. Bwana asifiwe. Nataka yule Mkristo atakayechukua uamuzi. Huenda katika hili kanisa, huenda katika maisha yako, huenda katika ndoa yako, huenda katika kazi yako, ulikusudia kufanya kitu, vizuizi vikakuzuia, wakakudharau, wakasema huwezi. Bwana asifiwe. Wakakuita majina the way walikuwa wanajua huyu ya kwamba huyu mtu alizaliwa kipofu, huenda alitenda dhambi. Lakini naongea na asubuhi ya leo, yule mtu wa kukoma spiritual maturity, hatuangalii unene, hatuangalii sura, tunaangalia yule mtu amekoma kiimani, yule mtu anayechukua uamuzi wa busara kwa kugusa vazi la Yesu. Tusimame kwa miguu zetu. Kila wakati tunapokuwa katika kanisa, tunajihisi ya kwamba kana kwamba tuko sawa, lakini kila wakati tunajikuta tuko vipofu.